Chama hicho kinaweza kugharimika kwa maamuzi hayo. Kuzungumzia hayo na mustakabali wa CCM Tanzania, tumemkaribisha katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole. Karibu sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Kwanza tuzungumzie hili la hatua za kinidhamu dhidi ya makada wenu mashuhuri. Bila shaka kuna ujumbe mnaotaka kutuma hapa.
Ni ya zamani
Huu ni ujumbe gani hasa?
Kwa ujumbe tunaotuma ni kwamba mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa chama chetu ni lazima hana uchaguzi, ni lazima awe na mwenendo ambao unaakisi kanuni zetu za maadili ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
ya kugenta inafanania. Kuna mwingine alikuja kuandikaga hivi siku kulala na mtoto wa shangazi. Sasa hii sio mapenzi
Kanuni hizi zinatueleza makatazo mbalimbali ambayo kiongozi wa chama chetu anabudi kufuata, miiko mbalimbali ambayo kiongozi wa chama chetu anabudi kufuata, sababu tunaamini tunapokuwa na viongozi ambao wana uhalali, wana uadilifu, ni waaminifu, ni wawajibikaji na wanajituma kwa kuwaweka wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi na umma wa Tanzania mbele, na wao wakaweka maslahi yao nyuma, basi mwenendo huo unaweka salama rasilimali za nchi, mali zetu za chama na maslahi mapana ya taifa yanakuwa kipaumbele.
ni sasa hivi kulala na mtoto Kuna mwingine alikujaga nayo hivi akawa ameandika nani, alikuwa amelala sijui na mtoto wa marehemu akalala na mtoto wa nani yake tena Kufanya mapenzi, ila ameamua kutumia hiyo mimba kwa sababu lakini kweli amekupiga Klaus
Lakini viongozi ambao wana makando kando ya rushwa, ubadhirifu, kutenda matendo yoyote ambayo yanaweza yakafanya chama chetu kikanuka, kikaonekana kina harufu mbaya, matendo hayo na viongozi wa namna hiyo hawana nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kwa wale waelewa wa mambo au tuseme wachambuzi, wanasema hii hatua sio ya kushtusha, kama wazungu wanaosema kwamba ilikuwa tayari ni foregone decision, uamuzi ambao ulikuwa ushapitishwa, hasa kwamba wanakumbusha mara tu baada ya John Magufuli kuchaguliwa kuwa rais, alitamka wazi kwamba ingelikuwa yeye angelihakikisha wale waliopinga uteuzi wake ndani ya chama wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015 na kuimba kwamba walikuwa na imani na Edward Lowassa ambaye sasa ni mpinzani, angeliwapoteza.
Palestina ndo pale tunakwenda
Na hiki ndicho hasa kilichofanyika.
Palestina pale
Hapana, si kweli, si kweli kabisa. Kwambia msingi wa watu hawa kufukuzwa. Watu hawa wamefukuzwa kwa sababu moja kubwa, na yenyewe ni kwenda kinyume na kanuni za uongozi na maadili za chama chetu kama ambavyo zimepambanuliwa kwenye kanuni hizi toleo la mwaka 2012.
kwa
Kuvunja kanuni za uongozi na maadili na Chama cha Mapinduzi, tafsiri yake nini? Moja, ukiwa mla rushwa umevunja kanuni za uongozi na maadili. Ukiwa mtovu wa nidhamu umevunja kanuni za uongozi na maadili. Ukifanya ubadhirifu wa mali ya umma halikadhalika. Lakini pia ukifanya matendo ambayo kwa asili yake yanakihujumu Chama cha Mapinduzi kwa makusudi, utakuwa umevunja kanuni za uongozi na maadili. Tunataka tuwe na chama ambacho kina nidhamu.
Tubakie katika suala hili la nidhamu. Wakosoaji wanasema chama chenu kinalea utovu wa nidhamu. Tuchukulie mfano wa hivi karibuni tu wa wanachama wenu ambao wana nyadhifa serikalini, akiwemo almaarufu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mwenzake mkuu wa wilaya ya Arumeru, wanaotuhumiwa kulidhalilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufikia hata bunge wa kauli moja, wakiwemo wabunge wa CCM kutaka waitwe bungeni kujieleza. Hizi ni tuhuma nzito sana Polepole, kwa kuzingatia kwamba bunge ni mojawapo ya mhimili mkuu nchini Tanzania. Kulinyamazia kimya, huoni ndiko kunakowafanya hayo unayozungumzia sasa wanachama wenu waote pembe na baadaye kuja kuwa umbueni wakati wa maamuzi muhimu kama ilivyotokea katika wakati wa uteuzi wa Magufuli?
Wamng'arisha mjoku mbele. Mama kinapenya wakishasuka yale manywele yao yale wanakulambisha huko afu wanaweka mafuta. We foundation unakuta imekatia hapa hivi.
Unajua, jambo moja mi naweza nikalisema na linanipa amani sana moyoni, na nimeishi maisha ya namna hii wakati wote, kwamba sheria ziliwekwa zifuatwe, kanuni zikawekwa zitekelezwe, ili kuwezesha utekelezaji, kukazia sheria zilizotungwa.
Ambapo nzuri nikawia.
Kwa haya ni nyeti, ni sensitive na tunayafanyia kazi hivyo. Kwa mfano, ninyi hamkujua kama tutawachukulia hatua kwa namna ambavyo tumewachukulia watu juzi. Serikali na utaratibu wake, bunge lina utaratibu wake, na chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Tunao utaratibu tunafuata.
Chumba shilingi ngapi?
Mimi ningependa wananchi wawe na subira. Nafahamu wananchi wana subira sana, Wawe na subira, wasubiri mamlaka zote hizi za viongozi wanaokosea, mchakato wa haki ufanyike na hatimaye tutaona matunda.
Sawa bwana, nataka kusema hivi kwamba mwenyekiti wenu ambaye ni rais wa Tanzania John Magufuli amesema CCM itabakia madarakani milele. Hakuna tatizo iwapo nafikiri ikiwa kutakuwa na ridhaa ya wananchi, lakini mbinu zinazotumiwa na chama chenu kubakia madarakani zinakosolewa. Wakosoaji wanasema mnatumia nguvu ya dola kudhoofisha nguvu za upinzani.
Sio kweli. Nimeshiriki kwenye kampeni za imani, ni hoja za haja ambazo zimejengwa katika uhalisia wa mipango ambayo tumeifafanua kwa Watanzania wakatuamini. Uchaguzi ule ulikuwa ni uthibitisho ya kwamba CCM mpya, dhana na uhalisia wake imeeleweka vizuri kwa umma wa Watanzania pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hizo zingine ni maneno. Unajua sasa hivi wanaopiga fitina ni vyama vingine.
Sawa sawa.
Chama cha Mapinduzi kinasimamia haki.
Hili swala ngoja ngoja. Sasa hili swala la wabunge kukamatwa kamatwa kila leo, hata kama wana kinga ya kisheria, mara nyingine hata spika hataarifiwi, anakuja kushtukia tu amekamatwa holela, wanakosekana bungeni, wakiulizwa wanaambiwa wako katika vituo vya polisi au wamefunguliwa mashtaka. Huu si unyanyasaji huu?
Kukamatwa na kupelekwa polisi si dhambi wala si kosa. Polisi ni sehemu ya usalama. Hata wewe ukiwa una hatari, ukirudi hapa nyumbani ukawekwa polisi kwa usalama wako, ni jambo la heri na inafanyika kote duniani. Lakini mtu ukituhumiwa umefanya makosa, sehemu pekee tunakupeleka si hospitali, tunakupeleka polisi, ili kule tukakuulize kwa mujibu wa sheria, e bwana, wewe umesema maneno haya, ulikuwa unamaanisha nini? Dhamira yako ni nini? Kwa kukamata polisi hawaendi maskini tu. Polisi wanapelekwa, wanapaswa kupelekwa wabunge, polisi wanapaswa kupelekwa majiji, polisi wanapaswa kupelekwa watu ambao ni wa maisha ya juu. Lakini hata masikini wakikosea na haki zao zikipokwa, kimbilio lao ni polisi. Sema leo hii watu wasiitwe polisi, basi tuwapeleke kwenye misikiti na makanisa.
Nataka kuzungumzia swala hili kwamba chama chenu, kauli zinazotolewa na baadhi ya viongozi wake wa ngazi ya juu zinakuwa azba mara nyingine, kwa kusema kweli, ukiziangalia kana kama sio makini, hasa linapokuja kiongozi mwandamizi kabisa sema kwamba hata iwapo Maalim Seif Sharif Hamad wa chama cha upinzani cha CUF atashinda uchaguzi visiwani Zanzibar, serikali tegemei nguvu ya umma kupata ushindi. Na kiongozi mwandamizi kutoa kauli kama hiyo, kuna haja gani basi ya kufanya uchaguzi? Hiyo ni danganya toto kwa Wazanzibari.
Mimi nikwambie kitu kimoja, nitafute tena baada ya miezi mitatu minne hivi kueleza maneno mazuri sana, lakini haya maneno mengine ambayo unayasikia huko, bahati mbaya sijasikia pahala mtu huyu akisema maneno hayo. Tatizo lisiwe mtu, tunazungumzia wananchi wa Tanzania, wakazi wa Zanzibar.
Sawa sawa.
Na nikwambie katika vitu ambavyo tunaweka kipaumbele kipindi hiki ni wa barabara.
Sawa, nikute ndugu Polepole, au sio?
Ndugu Polepole bwana, ndugu Polepole bwana, mimi si mheshimiwa bwana.
Sawa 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 bwana, tutakutana tena bwana, Mungu akipenda. Asante sana kwa kushiriki katika kipindi chetu cha Kinaga Ubaga.